بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zanguni Waislamu, tunaendelea na mfululizo wetu za durus au wa durus za fiqhi, na ikiwa tumebakia katika kitabu ambacho tumekianza jana, Manhaju Salikin wa Tawdihu al-Fiqh fi ad-Din cha al-Allama al-Imam al-Faqih Abu Abdullah Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di au Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi. Na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tunaendelea kudarsishana kitabu hichi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Aina tawaqafna? Tulishia wapi jana? Ha? Babu al-aniya.
Tuliishia kwa sababu
Ha?
kwenye maji hapa, lakini tulizungumza kipengele cha mwisho, akasema kuna taariki hapa
Wapi tulisema tuna taalifu?
fadhail faslu fi miyah.
Si tulisoma hapa jana tukamaliza.
Kuna
Tulielezea tukatoa tafsiri zake mpaka tukamaliza. Mpaka tukaingia katika al-aslu fil ashiya'i at-tahara wal ibaha, pia tukatoa maelezo yake. Nakumbuka hiyo tulimaliza. Si ndio?
Ndio.
Naam. Tulimaliza.
Ndio maana
Ha?
babul ani.
Naam, babu al-ani.
Akamsema ustadhi labda alisema kwamba hii utakuja kutolea maelezo, yani kwa zaidi hata pana ufafanuzi.
Atulitoa maelezo jana. Maelezo gani tena yalibakia?
Yaani kauli yako watakuja kutoa maelezo. Unajua maana
Kwenye kipengele gani nilizungumza kutoa maelezo? Nilisema mimi kweli kwenye kipengele gani?
hii la sasa katika al-yaqin wa shak. Wakati
Sisi tulitoa jana baina al-farq baina Qaidatu ash-shakki wal ikhtilaf. Si tulitoa jana? Sasa hauna
Nakumbuka, lakini maelezo yale sasa utakuja fafanua, labda kuna mengine.
eh? Khada'aka dhikruka. قال المصنف رحمة الله تعالى عليه، amesema mtunzi Allah mrehemu al-Allama Abdurrahman al-Imam al-Faqih Nasir as-Sa'di au Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema babul aniya, mlango ambao unazungumzia vyombo. Kwa nini ahlul ilmi wanachuoni vyombo wanaviingiza katika mlango, wanaingiza katika babul miyah, katika kitabu tahara? Kwa nini?
Sababu hivi vyombo, yani kuna kesi zile za najis ambazo zinaweza zikatokezea, ili kwa vyombo hivi viweze kutumia, kwa lazima wazungumze kuhusu namna ya kutoharisha hivi vyombo na kutoa najis, ili watu wanapoenda kwenye ibada.
Sasa kwa nini wasiingize katika babu najasa, waingize katika babu tahara? Kwa sababu mlango huu unazungumzia tahara, sio? Na hapa amezungumzia maji na aina za maji ambazo zinafaa kujitoharisha, alafu mbele tunakuta babu al-ania fi dakhil babi at-tahara. Sasa kwa maelezo yako sasa kama katika babu najasa. Wanawachuoni wanaweka mlango wa vyombo katika kitabu tahara kwa sababu vyombo vinatumika kutia nini? Kutia udhu, au vinatumika kujitoharishia, vinatumika. Sawa, sio kuondolewa najisi, la. Maji unatia katika ndoo, unachukua katika kopo, unatia udhu, unakoga janaba, unakoga hedhi, unakoga nifasi, unakoga na mambo mengine unafanya katika masala ya tahara. Ndio maana ahlul ilmi wanaweka mlango wa ania katika babu tahara. Naam. Amesema rahimahullahu ta'ala, wa jami'ul awani, na vyombo vyote, mubahatun, ni mubaha, vyombo vyote ni halali. Ukija ukawaambia watu haramu kutumia sufuria au haramu kutumia kopo, itabidi ulete dalili ya kisheria, kwa sababu sharia inatuambia al-aslu fil ashiya'i at-tahara wal ibaha. Kwa hiyo vyombo vyote ni halali isipokuwa chombo kile ambacho kimekuja nas dalili imekuja kukataza, kuzuia. Kwa hiyo rahimahullahu ta'ala akasema vyombo vyote ni halali kutumia, illa aniyata dhahabi wal fidda, isipokuwa vyombo vya dhahabu na fedha. Haya yamekuja makatazo katika kutumia. Kwa hiyo mtu akija kaharamisha chombo chochote isipokuwa hivi, itabidi tulete dalili ya kisheria. Wama fihi shay'un minhuma, Sheikh anasema na kile ambacho kitakuwa kuna kitu chochote katika dhahabu na fedha, illa al-yasira min adh-dhahabi, illa al-yasira min al-fiddati, isipokuwa kile kichache katika fedha, lilhajati, kwa haja, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, la tashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal-fiddati, musinywe katika vyombo vya dhahabu na fedha, wala taakulu fi sihafiha, wala la tashrabu, musinywe, la tashrabu fi aniyati dhahabi wal fiddati, musinywe katika vyombo vya dhahabu na fedha, wala taakulu fi sihafiha, wala musile katika sahani zake, fa innaha lahum fi dunya, kwani kwa hakika vyombo hivyo vyao wao katika dunia, walakum fil akhirah, na vinunyia hivyo vyombo akhira. Muttafaqun alayhi. Haya ni makatazo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni hadith inayokataza watu kutumia vyombo vya dhahabu na fedha katika manywaji na katika malaji. Lakini hapa aliposema illa al-yasir, imetokea hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na inaitwa katika fiqh mudabbab. Yani ilitokea kwamba kilivunjika chombo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu akakiunga kwa kitu kidogo katika fedha. Kwa hiyo inafaa lilhaja, kinyume cha haja pia ahlul ilm wanasema haifai. Lilhaja, anasema inafaa kuchukua fedha kidogo ukaunga chombo kwa haja, na hiyo isiwe nyingi, hiyo fedha iwe kidogo tena kwa haja, isiwe kinyume na haja. Lakini hapa kuna tafsil kwa ahlul ilmi. Hadithi imekuja kukataza katika manywaji na katika malaji, sawa? Na kuna hadithi nyingine zimekuja kukataza hilo. Biittifaqi ulama, katika malaji na katika manywaji ni haram kutumia vyombo vya dhahabu au vya fedha, sawa? Isipokuwa almudabbab, kama tulivyosema, kitu kidogo katika fedha ukaunga chombo, hiyo inafaa, imetokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ahlul ilmi sasa wakaja wakakhtalifiana katika kutumia katika vitu vingine. Je, kitu chochote ambacho kitahusiana na dhahabu na fedha katika matumizi mengine kitaingia fi dakhili alhadith? Wapo katika ahlul ilmi ambao wanasema kutumia dhahabu na fedha kwa mwanamke ni halali, na hii ndio sharia ilivyo, kwamba ni halali kwa mwanamke kujipamba, sio kula na kunywa katika vyombo, la, huko tushatoka. Sasa tumeingia katika matumizi mengine, mfano kama vile kujipamba kwa ajili ya mapambo. Mwanamke akajipamba kutumia dhahabu na fedha, hii imeruhusiwa kwa mwanamke. Na anajipamba mwanamke kutumia dhahabu na fedha ikiwa ada inaruhusu hivyo katika nchi. Ikiwa ada ya watu hairuhusu hilo, hataruhusika mwanamke. Lakini ikiwa ada inaruhusu, kama si inaruhusu, basi anajipamba kutumia dhahabu na fedha. Huyu kwa mwanamke. Kwa mwanamume ikiwa ada pia inaruhusu, anaruhusiwa kutumia fedha, sio dhahabu, fedha, kama vile mfano kuvaa pete na matumizi mengine ahlul ilm wanasema ambayo ada itakuwa inaruhusu katika hilo. Sasa kuna ahlul ilmi ambao wanasema kinyume cha hivi katika matumizi mengine, wanasema yanaharamika mtu kutumia dhahabu na fedha, isipokuwa kwa mwanamke yule ambaye atakuwa yeye anajipamba kwa ajili ya anajipamba kwa dhahabu, itaruhusika hilo. Lakini mwanamume kujipamba kwa dhahabu ni haramu, au kutumia matumizi ya dhahabu ni haramu, isipokuwa fedha katika kuvaa pete na matumizi mengine ambayo ada imeruhusu. Sasa wapo katika ahlul ilmi ambao wajalia isti'malun am na isti'malul khas. Isti'malul khas wanasema hii ndio iliyokuja katika hadithi kwamba katika kunywa na kula kutumia dhahabu na fedha ni haramu mutlaka. Hii ni isti'malu al-khas. Na kuna isti'malu al-am, kuitumia katika vitu vingine. Sasa hapo wamekhtalifiana ahlul ilmi. Wamekhtalifiana vipi? Wapo waliofarikisha baina al-isti'mal wal-ittikhadh, kutumia wal-ittikhadh. Wamefarikisha kivipi? Wanasema isti'mal katika matumizi mengine, mfano ukachukua peni hii ya dhahabu ukawa unaandikia, hii ni isti'mal katika matumizi mengine. Na pia wanasema mfano ukavaa saa ya dhahabu, hii pia isti'mal, na mfano vitu vingine. Lakini wanasema al-ittikhadh ni vile mfano mtu akachukua dhahabu akaziweka kwa ajili ya kuuza, wanasema hili ni al-ittikhadh, kwa wanasema hii ni halali. Lakini wanasema isti'mal kama vile kutumia peni ukatumia saa, sawa, wanasema hii ni haramu. Tumeelewana? Wanasema ama al-ittikhadh, wanasema kuchukua mfano vile kuuza na vitu vinginevyo, wanasema hii ni halali. Na katika ahlul ilmi, na huu ndio msimamo wa al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, Ibn Uthaymeen anasema hakuna dalili iliyokuja kukataza kutumia dhahabu katika matumizi mengine, isipokuwa dalili imekuja kuhusisha katika kula na kunywa. Kwa hiyo isiyokuwa kula na kunywa dalili hakuna iliyokataza. Kama hakuna dalili iliyokataza, litafaa kutumia dhahabu na fedha katika matumizi mengine, ikiwa peni, ikiwa pete. Anasema itafaa katika matumizi mengine yote. Hii ndio kauli ya al-Allama Ibn Uthaymeen, wallahu a'lam. Naam. Na huo ndio msimamo wangu kwamba hakuna dalili iliyokuja kukataza. Tunazunguka pale inapozunguka dalili. Hakuna dalili hatutaki. Qala rahimahullah, akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, akasema babu alistinjai, babu listinjai wa adabi qada'i alhaja, mlango ambao unazungumzia alistinja na adabu za kukidhi haja. Anasema rahimahullah, na alistinja inagawanyika sehemu mbili, kuna al-am wal-khas. Al-am ni ile ambayo izalatu najwi min as-sabil, ni kuondosha najis min as-sabil, kile ambacho kilichotoka katika njia, njia ya kukidhi haja. Hii ndiyo alistinja bimaana al-am, wa yashmilu alistijmar wa maana al-khas. Na maana hii ya am inakusanya ndani yake alistijmar na ile maana ya khas. Ama maana ya khas ya alistinja, izalatu najwi min as-sabil bilma, ni kuondosha najis ile ambayo imetoka katika njia kwa kutumia maji. Hii ndiyo alistinja bimaana al-khas. Ama alistijmar ni izalatu al-hukm, wanasema ni kuondosha hukmu, kwa sababu anasema mtu akifanya istijmar amefanya haja yake kisha akatumia mawe, sawa, wanasema inabaki japo kidogo kitu hivi. Kwa huyo ameondosha hukumu, hajaondosha ile najis moja kwa moja. Ndio maana baadhi ya ahlul ilm wanasema akishamaliza kustanji kwa mawe basi akatawadhe kwa maji, lakini as-sahih yakfi, inatosha. Akishatumia mawe basi inatosha hiyo, wala hana tatizo, na akitumia maji pia inatosha. Kwa hiyo alistijmar ni izalatul hukmi, ni kuondosha hukumu. Naam. Qala, akasema yustahabbu, panapendezeshwa, idha dakhala alkhalaa, atakapoingia chooni, an yuqaddima rijlahu alyusra, atangulize mguu wake wa kushoto, wayaqula, na aseme bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith. Allahumma. Ahlul ilmi wana maelezo hapa, wanasema hili neno al-khubuth wal khaba'ith likija biiskani al-ba, ukisema al-khubuthi, al-khubuthu, sawa, biiskani al-ba, kwa kuwa na sakna ile ba. Amesema mwanachuoni Al-Qadhi Iyad anasema ni ashar, ni ashar, yani mtu anajikinga na shar. Na al-khaba'ith ash-shayatin, ni mashaitani. Kwa fakaannahu istaadha min ash-sharri wa ahlihi, kana kwamba akisema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, kana kwamba yeye anajikinga na shari na wale watu wake ambao ni mashaitani, watu wa shari. Tumeelewana? Na ikija bidhammi al-ba, amesema al-Allama al-Khattabi bidhammi al-ba, ukisema al-khubuthi au al-khubuthu, bimaana ukisema al-khubuthu Jamu khabithin, na ukisema al-khaba'ith jamu khabitha, fakaannahu istaadha min dhukranihim wa inathihim, kana kwamba ametaka msaada kwa Allah kutokana na wanaume wala kishaitan na wanawake. Tumeelewana? Sasa sijui kwenu umekuja kwa shakli gani? Na wenyewe umekuja kwa shakli gani? Kwa dhamma. Haya, kwa dhamma hapa tunatafsiri vipi? Anajikinga mama shetani wa kiume na mashetani yeshi wa kike. Tumeelewana? Na ukikuta nyingine kwa sakna, anajikinga na shari na watu wake ambao ni manani? Ni mashetani. Tumeelewana? Anasema Allahumma, ewe Allah, inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, hakika yangu mimi najikinga kwako wewe kutokana na mashaitani wa kiume na mashaitani wa kike. Wa idha kharaja minhu, na atakapotoka chooni, qaddama al-yumna, anatanguliza mguu wa kulia. Waqala, na anasema ghufranak, na kuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Ghufranak ni masdar ambapo na takdiri ya fi'l mahdhuf, imefutwa takdiruhu, as'aluka ghufranak, na kuomba msamaha wako, ndio takdiri yake. Kwa anamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Waqala, na atasema ghufranak, na kuomba msamaha wako. Alhamdulillah, sifa njema zote zinastahiki ya Allah, alladhi, ambaye adhhaba anni al-adha, ameniondoshia mimi uchafu, wa afani, na amenipa afya mimi. Wayatamidu fi julusihi, na anategemea katika kikao chake akiwa huko chooni, ala rijlihi al-yusra, anategemea mguu wake wa kushoto. Wayansibu al-yumna, na anategemea na anaunyanyua mguu wake wa kulia. Kwa maana mguu wake wa kushoto anautegemea, anaukalia juu yake, ala rijlihi al-yusra, anaukalia juu yake, sio? Halafu wayansibu al-yumna, kisha mguu wa kulia anaunyanyua. Madhehebu ya Kihambali wanavyosema, na wana hadithi katika hilo, lakini hadithi haijathibiti, ni dhaifu. Sawa? Wana hadithi katika hilo, lakini hadithi haijathibiti, ni dhaifu. Tena imekuja amri ndani yake hadithi, lakini hadithi ni dhaifu. Na ndio maana kuna kauli al-Allama al-Albani anasema kullu muhaddithin faqihun, kila muhaddith, mwanachuoni aliyebenzi katika fani ya hadithi, huyu ni faqih, kwa sababu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kuelezea nini? Fiqhi. Sawa? Lakini anasema lakini sio kila faqihi muhaddith. Inawezekana mtu akawa faqih akasoma fiqhi, imma kimadhhab akasoma kauli za watu akawa hajajikita katika dalail, au akasoma fiqhi akakusanya dalili lakini akawa hana at-tamayuz kwamba hii ni dhaifu, hii ni sahihi, hii ni maudhu, hii ni mursal, yeye hana, anakusanya kwa sababu hana ilmu alhadith. Sawa? Naam. Kwa hadithi imekuja katika hili, lakini hadithi ni dhaifu. Sio ndio kaambia kwa misikiti yao watakupiga wewe.
Hata kikao kwanza.
Thumma qala, kisha akasema wayastatiru bihaitin au ghairihi, na anajistiri kwa kutumia ukuta au chinginecho wakati wa kukidhi nini? Haja. Na ahlul ilmi wanasema kujistiri wakati wa kukidhi haja ni wajibu. Ama almubalagha, kujistiri kulichokuwa zaidi, yani ukajistiri zaidi, sawa, wanasema hii ni sunna. Ama kujistiri wakati wa kukidhi haja hii ni wajib, ama kujistiri zaidi ya hapo ni sunna. Thumma qala, kisha akasema wayabudu, na atakaa mbali, atajitenga, in kana fil fadai, ikiwa yeye yuko sehemu ya wazi. Wala yahillu lahu, wala si halali kwake yeye, an yaqdiya hajatahu fi tariqin, akidhi ile haja yake katika njia. Imekuja dalili katika hilo, naenda tutajia hadithi. Tulabu ilmi, vichwa lazima mvihangaishe katika kuhifadhi dalili hizo, Unaweza kukuta mtu jahil aelewi chochote anakojoa katika njia, kisha ukamkataza kama nipe hadithi ndio kukataza, utakwambia ndio huna hadithi bwana, unakataza nini? Maneno yako si hataki. Sawa eh? Imekuja hadithi kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ittaqu la'inaini. Sawa? Akasema alladhi yabulu fi tariqi nnasi wa dhillihi, ogopeni watu ambao waliolaaniwa wawili, ambaye anakojoa katika njia ya watu, maana yake njia wanaopita nini? Wanaopita watu, sawa, na kivuli chao. Kivuli kwamba kikawa kuna mti, sawa, ule mti una manufaa na kivuli, watu wanakaa chini wananufaikisha, ukaenda kukojoa. Hii ni laana. Na kwa hadithi hii ahlul ilmi wapo waliosema itakapokuwa kitendo kimefungwa na laana, kwamba atakayefanya hivi amelaaniwa, basi inakuwa ni katika madhambi makubwa. Na wapo waliosema ikiwa haiko hivyo si katika madhambi makubwa. Na ndio maana ahlul ilmi katika hadithi hiyo na kauli mbili. Wapo wanaosema hichi kitendo kimefungwa na laana, kwa hiyo kufanya hivi ni katika madhambi makubwa. Na wapo wanaosema haijafungwa na laana, si katika madhambi makubwa, ni katika madhambi madogo. Wallahu a'lam. Lakini mahallu shahid kwamba mtu asikojoe katika njia anayopita watu wala katika mti ambao wana manufaa nayo. Ikiwa mtu unatoa matunda, mtu una kivuli, asiende kukojoa ikiwa hicho kivuli anufaika nacho watu. Kisha akasema rahimahullah, au mahali julusi linnasi, au sehemu ambayo wanakaa watu, mahali ambapo wanakaa watu, kisha yake akakojoa, la, asifanye hivyo. Au tahta al-ashjari al-muthmira, au chini ya miti ambayo inatoa matunda, ina matunda ile miti. Akienda kuna mchungwa, unamwaga machungwa kwa wingi, kisha kuna kukojoa katika ule mchungwa. Nazi unatoa madafu, kisha kuna kukojoa. La, asifanye hivyo. Mtu yoyote ambaye anatoa matunda asende kukojoa. Au fi mahallin yu'dhi bihi nnas, au sehemu ambayo yeye atakuwa na waudhi watu, akenda akatekeleza haja yake, asifanye hivyo. Thumma qala, kisha akasema, wala yastaqbilu alqiblata, wala asielekee kibla wakati wa kukidhi haja, wala yastadbiruha, wala asikipe mgongo hicho kibla, hala qadai hajatihi, hali ya kukidhi haja yake. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, idha ataitumul ghaita, mtakapoiendea haja kubwa, fala tastaqbilu alqiblata, basi msielekee qibla, bighaitin, kwa haja kubwa, wala baulin, wala kwa haja ndogo. Ikawa mtu anakojoa kisha anaelekea kibla, la, asifanye hivyo. Wala tastadbiruha, wala asikipe mgongo, asikipe mgongo hicho kibla. Walakin, lakini, sharriqu au gharibu, elekeeni mashariki au magharibi. Muttafaqun alayhi. Hadithi amepokea Imam Bukhari na Muslim. Tulitoa maelezo jana kidogo wakati al-akhi hapa ameuliza swali katika hii ibara, tukatoa mfano na nakumbuka maelezo tuliotoa. Tumesema katazo limekuja, limekuja katazo kwamba mtu akikidhi haja asielekee kibla. Kisha tukatoa ufafanuzi, tukaleta hadithi nyingine ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alionekana na kidhi haja alikuwa ameelekea kibla. Sasa kuna maelezo ambayo tukayatoa. Tulisemaje? Sahibu sual.
Kusema asielekee kibla kwenda haja kubwa au ndogo, itakapokuwa ile sehemu ambayo kwanza sehemu yenye ukuta,
Asielekee kibla sehemu ya ukuta.
yaani asielekee kibla wala asikipe mgongo.
Sehemu ya ukuta.
Kutaja tena sehemu yote
Sehemu yote. Ndio tulivyosema hivyo. Shazilia chapati.
Na ulisema asili ya hukumu ya kutokuelekea kibla na kuelekea kibla, ulisema kwamba zamani kwa watu wanajisaidia lakini kwenye eneo la wazi.
Aiwa.
Kwa hiyo Mtume sallam akataza jambo hilo, lakini ukasema ikiwa ameelekea kibla lakini kwa kuna kama ukuta au sehemu yoyote yenye stara zaidi, sio kama ile sehemu ya faragha, basi yote atakuelekea kibla. Lakini
Naam, ni sahihi kama alivyosema ndugu yetu hapa, Allah mlipe kila la kheri, lakini kuna maelezo kidogo tuliyatoa jana, nafikiri hamkuyakumbuka. Tulisema wanachuoni wanasema katazo hili mtu akielekea kibla wakati anakidhi haja sehemu ya wazi inakuwa ni haramu, lakini akikidhi haja sehemu ya ukuta kama vyo vyetu hii leo, yuko katika nyumba, yuko ndani ya msikiti, anakidhi haja kisha kaelekea kibla, wanasema hii ni khilaful aula. Kwa sababu tukasema huyu swali jana aliuliza hivi kwamba je, Mtume sallam amefanya makruhu? Mtume sallam anafanya makruhu, anaweza kufanya makruhu? Wanachuoni wanasema Mtume hawezi kufanya haramu wala makruhu, Mtume anafanya khilaful aula. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokataza mtu akikidhi haja asielekee kibla, tanifahamu katazo linaingia haramu ikiwa sehemu ya wazi, ama ikiwa sehemu ya kizuizi pana ukuta kama vile vyetu hii leo, inakuwa khilaful aula mtu akifanya hivyo. Khilaful aula vipi? Kwa maana angeelekea mashariki au magharibi ingekuwa aula zaidi kuliko kuelekea kibla au kukipa mgongo. Kwa amekhalifu, amefanya khilaful aula. Na hivi ndio Mtume imetokezea kwamba akifanya khilaful aula, lakini sio makruh wala haram. Wallahu a'lam. Thumma qala, kisha akasema, fa idha qada hajatahu, atakapokidhi haja yake, istajmara bithalathati ahjarin, basi mtu huyu atafanya istijmar, atastanji kutumia mawe matatu, wa nahwiha, na mfano wake. Tunakil mahalla, mawe ambayo yanaondosha au yanasafisha ile mahali ya najis, ile sehemu ya najis. Thumma stanja bilmai, kisha anastanji kwa maji. Wa Sheikh anavyosema hapa ni kauli ya baadhi ya ahlul ilmi katika fuqaha, wanasema akistanji kutumia mawe kisha akastanji kwa maji, kwa sababu akitumia mawe anasema ameondosha hukumu, izalatul hukm, kwa akatumie na maji akitoka hapo. Lakini mbele Sheikh akasema wayakfi al-iktisaru ala ahadihima, na inatosha kutosheka na moja katika hilo, ima akastanji kwa mawe tu au akastanji kwa maji tu, inatosha hilo. Wa hadha huwa qawlu rajih, wallahu a'lam. Kisha akasema wala yastajmiru, wala asistanji birrauthi, kwa kutumia kinyesi cha mnyama, asifanye hivyo, akashika kinyesi cha mnyama kisha yeye akastanji. Waliidhami, kadhalika kutumia mfupa, akashika mfupa akastanjia. Kama naha anhu nabii sallallahu alayhi wasallam, kama alivyokataza hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakadhalika kullu ma lahu hurma, na hivyo hivyo kwa kila kile ambacho kitakuwa kina utukufu, kina sharaf, kina ubora, asistanji kutumia kitu hicho. Yeye akachukua msahafu au akachukua kitu kingine chote ambacho kina hurma, kina utukufu, kisha akastanjia, hilo halifai, asifanye hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kakataza jambo hilo. Kila kile ambacho kina hurma, kina utukufu, kina sharaf, basi mtu haruhusiwi kukistanjia kitu hicho. Kwa akistanjia atakuwa ameingia katika makatazo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala rahimahullahu ta'ala, akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, faslun, upambanuzi ambao unapambanua mambo ya najis au kuondosha najis. Akasema izalatu najasa wal ashiyai an-najisa, kuondosha najis na vitu ambavyo vina najis. Najis inaondoshwa vipi? Kadhalika vile vitu ambavyo vilivyoingia najis vipi vinaondoshwa? Awalan, qabla an nadkhula fi hadha albab, Kabla hatujaingia katika mlango huu, kwanza takikana tujue aqsama an-najasa, vigawanyo vya najis. Najis inagawanyika sehemu ngapi? Tatu. Barakallahu fik. Ipi na ipi?
Kubwa ya kati na kati ya ndogo.
Aiwa. Wanasema fuqaha kama alivyosema akhui hapa, Allah yubarik fihi, wanasema najis inagawanyika sehemu tatu. Kuna almughalladha na kuna almukhaffafa na kuna aladiya. Tunaelewana? Kuna almughalladha, ile najis iliyokuwa nzito kubwa, nayo ni najisi ya mbwa na nguruwe, sawa? Na kuna almukhaffafa, najis iliyokuwa hafifu ndogo, nayo ni ya mtoto mdogo wa kiume ambaye hajaanza kula. Na kuna aladiya, aladiya ya mwanadamu ambaye mkubwa au mtoto wa kike ambaye tayari anakula au mwanamke ambaye ni mkubwa. Kadhalika almadhi, wanasema ahlul ilmi madhi pia anaingia katika ya najis ya aladiya. Hivyo ndo vigawanyo vya najis. Sasa basi, najis almughalladha, hii najis iliyokuwa kubwa hii ambayo ya mbwa na nguruwe, inatoharishwa vipi?
Tosha mara saba.
Aiwa, unakosha mara saba, ihdahunna biturab, sawa? Mojawapo unatumia mchanga, na hivyo hivyo najisi ya nguruwe. Tayib. Sasa akija mtu akisema, Mtume sasa akasema idha walagha alkalbu fi inai ahadikum, atakaporamba mbwa katika chombo cha mmoja wenu, basi na akikoshe kutumia nini? Akikoshe mara saba mojawapo kwa mchanga. Kasema kataja mrambo tu, hajataja mkojo wala hajataja mavi. Anamjibu vipi sasa? Na hakuna hadithi ya kutaja mkojo wala mavi kweli? Sawa sawa. Au ipo? Ipo? Hakuna hadithi iliyotaja mkojo wa mbwa wala mavi, imetaja atakaporamba. Vijana itabidi msome usulul fiqh, kuna shubha zikija bwana usulul fiqh kuzirejesha huwezi. Kadhalika pia atakuja mtu atasema, mnasema najisi ya nguruwe inakoshwa mara saba mara moja kwa mchanga kama ya mbwa. Hakuna hadithi iliyokuja kutuamrisha hivyo. Hadithi imetaja mbwa, nguruwe hakutajwa. Anasema sasa kwa jamii moja hewa kutumia nini? Usulul fiqh. Sasa yanataka kiasi gani? Viasi vinagawanyika.
Kwa sababu ya nguruwe ni kubwa tena kuliko
Dalili kwa kwamba nguruwe ni kubwa kuliko ya mbwa.
dalili ile kwamba ile kuja ngamia kwamba ni bora kuliko
Ukisoma somo la usulul fiqh, mfano huu unakuja katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema atakaporamba katika chombo cha mmoja wenu mbwa, basi na akikoshe mara saba moja wapo atumie mchanga. Sawa? Hapa kimetumika qiyasu al-aulawi katika usulul fiqh. Sawa? Inakuja vipi qiyasu al-aulawi? Kwamba ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mate ya mbwa tukoshe mara saba mara moja kwa mchanga, mavi yake na mkojo wake min babil aula. Kadhalika vile vile katika nguruwe wanasema ikiwa Mtume sallam katuambia mate, sawa, mate ya mbwa tukoshe mara saba mara moja kwa mchanga, wanasema na mbwa Mtume sallam kakataza kufuga, kuna makatazo, lakini kamruhusu katika hali mbili, hali moja ya kuinda, hali moja ya ulinzi. Lakini nguruwe Allah subhanahu wa ta'ala hajamruhusu katika hali yoyote. Kwa hiyo najisi yake na mate yake na mavi yake na mkojo wake min babil aula. Kimetumika qiyasul aulawi katika usulul fiqh. Tumeelewana? Naam. Jana msomo usulul fiqh bwana. Fiqh kama huielewi usulul fiqh, Tuletwa shubha zikushinde bwana. Qala rahimahullahu ta'ala, akasema rahimahullahu ta'ala, wayakfi fi ghasli najasati, na inatosha fi ghasli najasati, katika kuosha najis ala albadan, ambayo ipo juu ya mwili wa mtu, au thaubi, au ipo katika nguo, au albuqati, au ipo sehemu, au ghairiha, au ipo katika vitu vingine, antazula ainuha, kwamba iondoke ile aini yake, ile najisi yenyewe iondoke, inatosheleza hilo. Anil mahalli, kutokana na ile sehemu iliyokuwepo hiyo najisi. Lianna sharia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala lam yashtarit, hakuweka sharti, hakushuturutisha fi ghasli najasa, katika kuosha najis, adadan, akaika idadi maalumu, illa fi najasati alkalb, isipokuwa katika najisi ya mbwa, fashtarata fiha sab'a ghasalatin, pamewekewa sharti ndani yake sab'a ghasalatin, mikosho saba, ihdaha biturabi, moja wake kwa mchanga, fil hadithi almuttafaqi alayhi, katika hadithi ambayo wamekubaliana Imam Bukhari na Imamu Muslim. Sheikh amesema hivi lianna sharia, kwa sababu mweka sharia ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala hajashuturutisha kwamba najisi ikoshwe mara saba isipokuwa najisi ya mbwa, kwa sababu kuna kauli ya watu wa madhhabu ya Alhanabila, na hiyo ndo ala almashhur kwamba ile riwayatul ula tulisema kwamba musannif katika mukaddima tunaelezea hii risala imetaalaq na nini, tulisema musannif hakutoka nje ya madhhabu alhanabila katika hii risala, imma riwaya ya kwanza imma riwaya ya pili. Sasa hapa amekhalifu riwaya ya kwanza. Riwaya ya kwanza katika madhhabu alhanabila wanasema najisi ya mwanadamu inakoshwa mara saba, inakoshwa mara saba kama vile najisi ya mbwa. Unanifahamu? Sasa hiyo kauli ya kwanza, sawa? Kauli ya pili ina khalifu hilo. Kwa hiyo Sheikh amekwenda na kauli ya pili, na ndio sahihi, hakuna dalili isipokuwa kwenye najisi ya nini? Ya mbwa. Ukitambia mwanadamu najisi yake inakoshwa mara saba, basi ushamfananisha na mbwa huyo. Kwa madhhabu kwa rai wawezi wana. Na ndio maana anasema ahlul ilmi, ukitaka kuepukana na shubhati za watu wa madhhab, usitake kupotea katika madhhabu ya kifiki, lazima upate mwalimu tamakini katika madhhab, anakuchangulia hii sahihi hii, lakini kama unabeba tu mtihani. Kadhalika hapa Sheikh alipotaja ala albadan au thaubi au albuqati au ghairiha, anakusudia kuna aina za najis ambazo zinakuwa tari'atun, ni zenye kuenea, nazo ziko namna tano. Najisi ya kwanza an-najasatu at-tari'atu ala al-ma'i, najisi ile ambayo inakuwa imeenea katika nini? Katika maji. Na ya pili an-najasatu at-tari'atu ni ile najisi ambayo iliyoenea mfano kama vile kwenye mafuta yale ya manukato na vitu vinginevyo. Halafu ya tatu an-najasatu at-tari'atu ala al-ardi, ndio hii alipotaja Sheikh buqa, sawa, ile najisi ambayo imeenea katika ardhi. Halafu ya nne an-najasatu at-tari'atu ala thawbi, najisi ile ambayo imeenea katika nguo, ndio hii hapa pia kaitaja. Halafu ya tano an-najasatu at-tari'atu ala al-badani, najisi iliyoenea katika mwili wa mtu. Watu wa madhhab wana design zao za kuziondosha hizo najisi. Yaani najisi ambayo imeenea katika maji, wana kauli nyingi. Wengine wanasema ongeza maji mpaka ile najisi zidiwe, bei iondoke, sasa rangi yake iwe rangi ya maji tupu, anasema ishatoka. Na wengine wana kauli zao nyingine, sawa eh? Lakini kama alivyosema Sheikh hapa, sawa eh? Anasema, alisemaje? Alisema hapa, akasema antazula ainuha. Hii ndio sahihi. Kwa maana sikuzubaisha watu wa madhhabu, kauli zao hizi, ukiingia kichwa kitakusumbuka sana, hii unafanya hivi unafanya la. As-sahih kwamba iondoke tu aini ya najis, kwamba najis imetua hapa iwe haipo tu, ikishaondoka aini yake basi, ikiwa popote itapokuwa na hamna namna maalum ya kuiondosha, ondoa kwa mfumo wote unaotaka, lakini mbele ishafanya nini?
Ishaondoka. Hii ndio sahihi. Sawa? Naam. Tayeb. ما الفرق بين ارتفاع الحدث وزوال النجاسة؟ Nipo tofauti baina ya kuondosha hadath na kuondosha najis. Kuna tofauti? Hakuna. Ipo? Taka mbili tu. Zipo? Ha?
Kwenye kuondosha hadath, hadath inahusisha mambo mengi, mfano wadudu na nini na nini. Kwa hiyo miongoni mwa njia moja ya kuondosha hadath ni kutia udhu, tunakuwa tushaondosha hadath al-asghar kwa mfano. Lakini tukija kwenye najis, kwa mfano ukisafisha kitu kama hivyo, unaondosha najis katika hali moja.
Hiyo tofauti uliyotaja wewe, wallahu a'lam, kama kuna mwanachuoni kaitaja mimi sijui, huenda ina sura kwamba inaweza ikaingia, wallahu a'lam, nataka bahthi. Lakini alhasil tofauti ziko nyingi ambazo wanataja ahlul ilmi, lakini miongoni mwake ambazo mimi nazijua ambazo wanachuoni wanataja, wanasema utofauti wa kwanza, wanasema katika irtifa'ul hadath tushtaratu an-niyya, kuondosha hadath inashurutishwa nia. Sawa? Wewe ukienda kati ya udhu au ukienda kuoga janaba, kama huna nia hujaoga janaba. Hata ukaoga mwili mzima debe zima ukaoga, hujaoga janaba. Sawa? Lakini katika kuondosha najasa haishurutishi nia. Kwa hiyo ni vile vile kwa hali ilmu anasema mfano una najisi imeingia hapa akateremka maji tu akaondosha, anasema najisi imeondoka. Wala haishurutishi nia. Au hapa au nguo yako iko pale kapigwa na jua kaondoka ile najisi. Kwa jua kaondoka tazama hakuna tena, anasema najisi imeondoka, hakuna nia ndani yake. Hiyo farko ya kwanza. Halafu farko ya pili wanasema kwamba irtifa'u alhadath, kuondosha hadath inakuwa katika a'dha'i almuayyana, katika viungo maalum. Wanasema mfano udhu, ukitia udhu unatia viungo maalum, sio hutia hapa kwenye tumbo, unatia katika viungo maalum. Au kuoga janaba, unakoga janaba mwili mzima uenee, sawa. Lakini anasema kuondosha nini? Kuondosha najis ni kuondosha ile ainu najis, ile najis tu yenyewe, si katika baadhi ya sehemu wala si katika nguo nzima, la. Sawa eh? Naam. Hiyo miongoni mwa tofauti baina irtifa'u alhadath wa zawalu an-najasa. Naam. Anasema rahimahullahu ta'ala, wal ashya'u najisa, na vitu ambavyo vinakuwa ni najis. Baulul adamiyyi, ni mkojo wa mwanadamu, wa adharatuhu, na mavi yake, wadamu, na damu yake. Lakini hapa kuna tafsil kwa ahli ilmi. Wapo wanachuoni wanaosema kwamba wanasema damu ya mwanadamu ni najis, na wapo wanaosema si najis, na wapo wanaosema ndo kama hawa wengine wanasema kwamba damu ikiwa kidogo ya mwanadamu sio najis, na ikiwa nyingi ndio najis. Wasahihi sio najis, kwa sababu zimekuja al-adilla, zimekuja dalili kwamba masahaba walikuwa wanatoka katika vita na wana majeraha, na ukiwa na majeraha lazima utatoka damu, na walikuwa wanaswali na majeraha yao. Kadhalika pia imekuja hadithi ndio sana nasema almu'minu la yanjusu la yanjusu hayyan wala mayitan, kwamba muumini hanajisiki akiwa hai akiwa amekufa. Sawa? Kwa damu mwanadamu sahihi sio najisi, wallahu a'lam. Sheikh anasema wadamu, na damu, illa annahu yu'fa ani dami al-yasiri, isipokuwa panasamehewa damu ile ambayo ni kidogo, sio nyingi. Wa mithluhu, na Sheikh anasema mfano wake addamu almasfuhu, damu yenye kumwagika au yenye kumwagwa, min alhayawani almaakuli, kutoka kwa wanyama wale ambao wenye kuliwa, duna alladhi, kinyume na damu ile ambayo yabqa fil lahmi, inabakia katika nyama, wal uruqi, na inabakia katika mishipa, fa innahu tahirun, basi damu hiyo ni tahir. Nyama akichinjwa ile damu inamwagika ile, anasema ile ni najis. Lakini ambayo ukishakatwa nyama ibakia katika mifupa au katika nyama, La ba'sa bihi, hakuna ubaya. Thumma qala, kisha akasema wa minan najasati, na katika najis baulu, mkojo, wa rauthu kulli hayawanin muharramin akluhu, wa rauthu, na kinyesi, kulli hayawanin muharramin akluhu, kila kinyesi cha kila mnyama ambaye muharramin, ameharamishwa, akluhu, kula kwake. Mnyama yote ambaye ameharamishwa kuliwa, basi kinyesi chake na mkojo wake ni najis. Wasibau kulluha, na wanyama wale wakali wale kama wale simba, chui, wanyama wale wakali, najisa, wote wale ni najis. Isipokuwa hapa wanafanywa istithna kama vile paka. Tunasema basema paka si najis, hakika yule paka ni mwenye minatawafina alaikum, wanavuliwa wanyama kama hao. Lakini kama hawa simba, chui, na wanakisiwa mfano wao wanyama wakali wenye meno makali wanaotafuna wale, wote hawa wanyama wanakuwa ni najis, mkojo wao na mavi yao. Thumma qala, kisha akasema rahimahullah, wakadhalika almaitatu, na hivyo hivyo maiti, illa maita aladamiyi, isipokuwa maiti ya mwanadamu, wama la nafsa lahu saila, na kwa kile ambacho hakina nafsi yenye kuchuruzika damu, wasamaka, na samaki, waljarada, na panzi, liannaha tahiratun, kwa sababu hivyo vyote ni viko tohara. Mfano wake nini? Mnyama ambaye nafsi yake churuziki damu, nzi, mbu, hawa nafsi zao churuziki damu. Unaweza kusema ngoja nikamkamate nzi nimchinja churuzike damu, hakuna. Kwa hao sio najis. Kadhalika samaki, panzi, pia wote wametajwa si najis. Tayib. Thumma qala rahimahullah, kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, hurrimat alaykumul maitatu waddamu, mmeharamishiwa nyinyi maiti na damu. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almu'minu la yanjusu hayyan wala mayitan, mu'mini hanajisiki akiwa hai wala akiwa amekufa. Walwasfu bil iman, wanachuoni wanasema wasfu huwa iman, kusudio hapa ni wasfu at-tardi, ule ambao la athara fil illa, hauna athar katika illa. Wasfu at-tardi ni ule ambao la yataallaqu bil ahkami shar'iyya, haufungamani na hukumu za kisheria, kama vile urefu wa mtu, weupe wa mtu, ufupi wa mtu, upana wa mtu. Kwa hiyo Mtume sallam aliposema hapa muumini hanajisiki akiwa hai akiwa amekufa, bimaana ikiwa muumini mrefu, ikiwa muumini mfupi, ikiwa mweupe sana, ikiwa mweusi sana, imani yake haitaallaki kwamba huyu madhali mweusi ameamini, huyu hajaamini, hana imani. La, huyu Mwarabu sasa mweupe sana ameamini, huyu kaamini sasa mweupe sana. La, la yataallaqu bil ahkami shar'iyya, ndio makusudio. Waqala, na akasema sallallahu alaihi wasallam, uhilla lana maitatani, tumehalalishiwa sisi maiti mbili, wa damani, na damu mbili. Fa amma almaitatani, ama maiti mbili, falhutu waljaradu, ni samaki, waljaradu na panzi. Panzi ni halali kumla. Tena alafu usilete falsafa sema panzi tata je, yule ambaye si tata je? Panzi halali kula panzi. Ikiwa unaweza kale. Mimi siwezi, lakini ikiwa unaweza kale. Kisha akasema wa amma damani, ama damu mbili, falkabidu, ini, watuhalu, na bandama. Hii bandama Kiswahili chake fasaha inakuwa nini?
Wengo
Bandama lile kuma katika mnyama, sijui la kuwepo katika ini, sijui katika nini, inakuwa kama si nyekundu nyekundu kama hivi bandama. Waswahili jamani, tuambieni Kiswahili chake bandama, Kiswahili fasaha. Mimi najua hivyo bandama.
hilo wengo.
Wengwe ndio hilo hilo, mimi silijui. Lakini ndio hilo hilo.
Naam. Rawahu Ahmad, hadithi hii amepokea Imam Ahmad wa Ibn Majah, na amepokea Imam Ibn Majah. Thumma qala, kisha akasema rahimahullah, wa amma arwathu alhayawanati almaakulati, ama vinyesi vya wanyama wale ambao wanaliwa, wa abwaluha, na mikojo yao, fa innaha tahiratun, basi mikojo yao na vinyesi vyao ni tahara. Na ukiambiwa tahara sio kile, tahara kwa maana sio najisi. Mikojo ya ng'ombe ikikuingia sio najisi, ukitaka basi jitoharishe, lakini pengine harufu yake unaweza kukerafu katika swala au majumbani kwa kerafu, al-aula kakosha, lakini sio najisi. Maana kuna mmoja alisema yeye madhali sina mimi nitakwenda kula. Anasema kanunulieni biskuti tu nitaenda kufanya mchuzi ile mavi ya ng'ombe, kisha nitachota nitakula. Ndio huko. Ha? Naam. Thumma qala, kisha akasema wa maniyul adamii, na manii ya mwanadamu. Manini ni tahara, sio najisi. Tahirun, ni tahir. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam yaghsilu ratbahu, mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakosha yale manii ambayo ni mabichi, yale yameingia katika nguo yale, kama mfano tukazama ametoka yale mabichi, tunasala kuwa akiosha. Wayafuruku yabisahu, na anakwangua yale ambayo makavu amekaukia katika nguo. Hii ni dalili kuonyesha kwamba manii sio najisi, kwa sababu imekuja hadithi Mtume sallam, Aisha anasema Mtume alikuwa akikwangua yale manii katika nguo, kisha ile nguo mpango na kuswali, yale ambayo tayari yametoka, kisha akakaa akauka katika nguo. Mtume alikuwa akikwangua tu kwa kucha, kisha na kuswali. Laiti ingekuwa najisi ingemfanya nguo afanye nini? Aioshe ndipo akaswali. Na lalo khalifu hilo katika madhhab wanasema ni najis manii almalikia, na hawana dalili katika hili, wametegemea hadithi lakini ni dhaifu. Allahu a'lam. As-sahih kama sio najis. Wa baulul ghulami, anasema wa baulul ghulami saghiri, na mkojo wa mtoto mdogo alladhi, ambaye lam yakul ta'ama, ambaye hajaweza kula chakula, lishahwatin, hajaweza kula chakula kwa matamanio, kwa kupenda, kwamba yeye mwenyewe anataka kula chakula anakwenda kula, la mpaka ashikiliwe na mama yake alishwe chakula. Wanachuoni wanatofautisha, bali hadithi hii ameitaja hapa, si ndio? Hadithi ipo imekuja kwamba kuna tofauti baina ya najis ya mtoto wa kiume ambaye hajaanza kula chakula na mtoto ambaye tayari ameanza kula chakula yeye mwenyewe na mtoto wa kike, kuna tofauti. Ndio ile ni katika ile kigawanyo cha pili, najisi almukhaffafa, najis ilikuwa hafifu ile ndogo, kwamba ile hukumu yake anarashia tu basi inakwenda. Lakini kwa mtoto wa kiume ambaye hajafanya nini, hajaanza kula, yule ambaye alianza kula hukumu yake inakuwa katika kigawanyo cha tatu, ile al-adiya, kwamba ile najis al-adiya ambayo inaingia katika mwanadamu mtu mzima, mwanamke mtu mzima, kadhalika anaingia madhi, wanasema ahlul ilmi, ile mpaka uondoshe ainu an-najasa, kwa maana utamwagilia maji, na ikiwa katika kuondosha haiwezi kuondoka, kisha mpaka kwa adalku famdalku, unaisugua basi unaisugua. Kadhalika mtoto wa kike hata kama hajaanza kula, hukumu yake inatofautiana na mtoto wa kiume ambaye tayari hajaanza kula. Mtoto wa kike hata kama hajaanza kula, wanasema ahlul ilmi anaunganishwa na an-najasatu al-adiyya, anatofautiana na mtoto wa kiume. Naam, anasema yakfi fihi, inatosha katika hiyo an-nadhu, kumwagilia maji ukarashia rashia mtoto ambaye hajaanza kula, unarashia rashia. Kama qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yughsalu min bauli al-jariyati, panakoshwa kutokana na mkojo wa mtoto wa kike. Hadithi hiyo. Wayurashu min bauli al-ghulami, na panarashiwa tu kutokana na mkojo wa mtoto mdogo wa kiume ambaye hajaanza kula.
Kwa hiyo Mtume katofautisha baina najisi ya mtoto wa kike na najisi ya mtoto wa kiume, hukumu zake tofauti. Rawahu Abu Daud, amepokea Abu Daud wa Nasai na Imamu Nasai. Thumma qala, kisha akasema rahimahullah, wa idha zalat ainu najasati, na itakapoondoka ile najis, tahura almahallu, basi itakuwa pametoharika ile sehemu. Hoja kwamba iondoke tu ile najis. Walam yadurra baqa'u launi, wala haiwezi kuwa na madhara ile aina ya rangi iliyobakia, muda wa kuwa najisi imeondoka. Hata kama patabakia aina ya rangi, lakini najisi ile yenyewe imeondoka, basi hakuna tatizo. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, likhawlata fi dami alhaidhi, alipomwambia Khawla katika damu ya hedhi, yakfiki almau, wewe Khawla yanakutosha wewe maji, wala yadhuruki atharuhu, wala haitokudhuru ile athari yake. Kwa maana damu ya hedhi ni najis, sio? Damu ya hedhi ni najis, lakini Mtume kaambia anakutosha maji, wala ile athari yake iliyobakia au rangi yake haina madhara. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Leo tutaishia hapa katika nukta hii, kesho tutakuja kuendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala.